Sasa nije kwenye maagizo ya kimkakati ya wizara ambayo napenda kuyaacha hapa, mkajumlishe na hayo ambayo mmeyasema nyinyi wenyewe, mengine yatajirudia. Moja, mikoa yote nchini Tanzania, tafuteni uwezekano wa kufanya ukaguzi katika vituo vyote kama mlivyofanya kwa samples chache mlizoziwasilisha taarifa zake na mkagundua matatizo mengi kwenye usimamizi wa mfumo wa ugavi, na ikaonekana bayana kwamba ukiongeza usimamizi, ukaongeza ufuatiliaji na ukaguzi, inalipa, unaziba mianya instantly ya watu fulani fulani ambao wao wanadhani kwamba hilo ni shamba la bibi. Kafanyeni kwenye vituo vyote, na usiniambie hela unatoa wapi. Hela unazo huko huko. Fungua tu akili yako ndugu kiongozi, utaziona pesa, utawezesha, na kazi yako hiyo itakuja na results kubwa kama tulivyo present hapa, mfano wa Simiyu walivyofanya na matokeo mmeyaona bayana. Vituo vinakuwa na dawa pamoja na kuongeza mapato ya uchangiaji hadi mara sita, hadi mara tano. Aliyekuwa anapata sifuri anapanda hadi 250,000, aliyekuwa anapata 300,000 anapanda mpaka milioni 2. Sihitaji kurudia hayo, mnatakiwa mfanye. Na hili zoezi tunawapa tarehe 15 Oktoba tunaanza kupokea ripoti ya mlichofanya. Hii iwe ni massive, itapeleka message kwa watu walioko huko ambao hawajakaguliwa miaka mingi, kama walivyoniambiaga mimi Iramba, tatizo hatukaguliwagi. Yaani watu wanakwambia hatukaguliwi, yani ipo kabisa na daftari lake mimi nalo. Tatizo hatujai kukaguliwa toka tumeajiriwa. Kwa hiyo tunawatengeneza watu ambao leo wanatuweka hapa masaa 7 tuna discuss kitu, lakini ni mazao ya mikono yetu. Tubadilike nao watabadilika. Kama tunaweza kuwabadilisha wakawa hivyo walivyo, twendeni tuka undo. Mnajua ku undo huku kwenye software zao ili ya watu hawa waweze kwenda kwenye mwelekeo unaotakiwa. 15 Oktoba tunaanza kupokea taarifa, na ukaguzi huo usifanywe kienyeji yenyeji, uongozwe na wataalamu waliosomea masuala ya ukaguzi ambao leo hapa tumewaondolea hofu. Internal auditor awezeshwe, supplies officer awezeshwe, aende mstari wa mbele kama chief internal auditor wa mkoa wa Simiyu alivyofanya. Maagizo haya ni kwa nchi nzima, hatuna mchezo mchezo. Ushahidi tunao, uwezo tunao, haja ya kufanya hivyo tunayo, nia tunayo. Tumeajiriwa kuwa watumishi wa umma, ni utumishi, ni habari ya utumishi kweli kweli. Bahati mbaya utumishi siku hizi unasemwa sana kwenye nyumba za imani, huu nao ni utumishi tu. Hii ni kama facilitation tu tunapewa kwa ajili ya kuwatumikia waliotuweka hapo. Bahati mbaya sana tuna kundi la wasomi kubwa sana huko nje, halina hizi nafasi. Lazima tujustify uwepo wetu kwa kufanya transformation ya haraka kama ambavyo imejionyesha inawezekana kwenye eneo hili, tukafanye huo ukaguzi tukiongozwa na hao wataalamu, na kamwe tusiweke pembeni. Namba mbili, ukaguzi huu usiishie kwenye massive, uwe endelevu kila kota. Tumeshasema uwe endelevu kila kota, kila kota walau vituo robo vifikiwe na taarifa tuipate kila wiki 2 baada ya kota husika kuisha. Lakini pia isiwe tu ukaguzi wa physical system, hizi soft systems tulizopewa, password muwape hizo password za serikali, mifumo ni ya serikali. Huwezi kumruhusu mtu aende store alafu umnyime access ya password. Umefungia nini huko? Tujue sasa huyo anayezikatalia yeye ndo atatueleza mule kafungia nini. Kama ni mfumo private basi akaumanage private, sisi tunataka mfumo wa umma. Na hawa watu wote ma internal auditor huwa ni watumishi wa umma, wanajua vitu vingi, wanaitumikia serikali yao. Hasa unawanyimaje? Haingii akilini. Tatu, hakikisheni vituo vyote vina vitendea kazi vyote na watumiaji wamejengewa uwezo, wakiwemo wataalamu wa kamati zote za uongozi zikiwemo zenye wajumbe wa jamii. Hapa naongelea kamati za vituo. Vitendea kazi ni vile tulivisema pale, leja ya mali aijue vizuri, mpigie fotokopi akae nao nyumbani, aelewe ndio leja inafananaga hivi. Mpe requisition ya dishi vocha aijue maana yake. Fanya simulation kwenye maigizo, mwambie twende mjumbe tuigize hapa pale, wewe utakuwa OPD ndio daktari, wewe ndio uko hapa, hebu jaribu kutoa hizo mali. Hivi unafikiri hawawezi? Kwani vikao vya rushwa wanavyovifanya Vizuri kabisa kule kijijini huwa wanapewa mwongozo na nani? Sio wanatumia akili zao tu. Tusiwa undermine watu brain zao. They have brains. Kwa hiyo tuwawezeshe, tutengeneze simulation, tuwapeleke orientation kwenye vituo vyetu, wakae pale zama, uambie sasa kaa hapa store uone mambo yanavyofanyika, atakuwa na confidence. Ndio tulivyofanya Iramba sisi. Kila mtu mpe uhuru. Unaficha ficha nini huko? Watu wakaon, watu wakakamatwa na dawa, watu wakaacha wenyewe tu. Yaani watu waliacha tu wenyewe. Yaani watu wakiona mfumo ulivyotengeneza. Diwani mmoja aliniambiaga, Gwajima, mwanangu umekuwa DMO kwenye serikali hatugombanagi. Tengeneza utaratibu wa kwenda njia ya msalaba, chukua kiti weka chini ya mti na kamba ining'inie. Mtu anayetaka kwenda hiyo njia mwashie tochi aende akapande, mpige picha, rudi nayo nyumbani, sema ameondoka. Sijui mmeelewa falsafa hiyo diwani? Mifumo yetu inawafanya watu watuhujumu. Ukiweka mfumo, mtu akiutazama mfumo hivi anasema hapa mimi sipendi, anaacha yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni namba 3 ya kwenda kuwawezesha hawa ndugu wote wajue huu mfumo na vitendea kazi vyake viwepo. Tarehe 15 Oktoba tupate taarifa, mission was done and accomplished successfully. Ukihitaji air support kama za makomando wanaopiganaga kwenye vita kule, I need air support, tumia zile mbinu za msituni uone tutakapokuja kama nyuki. Hatuwezi kupoteza bilioni 227 mchezo mchezo tu hivi hivi. Tukaacha kujenga train, tukaacha kununua ndege, tukaacha kujenga umeme, tukazeeka hata maji ya kunywa baridi hayapo, afu tunaanza kusema nichagueni niwe diwani, unajua mimi nafaa sana. Wewe unafaa wapi? Ulikuwepo huko, mbona hukufaa? Tujitengenezee CV zetu ili tukienda kule basi tuchagulike. Namba 4, GoT-HoMIS itawarahisishia hii kazi. Msiichukie GoT-HoMIS. Wakurugenzi, kaangalieni shilingi ngapi kuinstall mfumo wa GoT-HoMIS kwenye kituo kimoja. Ni hela ndogo tu, watu hawaitaki tu. Hii itawasaidia kazi yenu iwe nyepesi sana. Na sasa hivi tuna GoT-HoMIS Lite. Hata wewe mwenyewe ukiwa ofisini utaona mambo yanavyoendelea huko. Hebu tukawekeze hili eneo. Tulisemaga tununue kompyuta moja kila mwezi, watu wamegoma tu. Wamegoma wanalao jambo. Sasa hizi audit query zitawafuata. Tukianza kupigana audit query hapa na kupelekana PCCB, ndio watu wataelewa kwamba kumbe mambo ni moto moto. Na PCCB tutawaweka tu shule tuwasomeshe kila kitu mfumo unavyofanya kazi. RSO naye tumweke darasani tumsomeshe kila kitu. Alafu waje huko field. Hamna namna nyingine tena rahisi. Kwa presentation hizi no. Namba 5, maduka ya dawa ya jamii kwenye vituo vikubwa fungueni. Maduka ya dawa ya jamii haya yamesaidia sana. Nenda kule kwa Dedi Musoma TC, atakupa experience. Anakuambia nilikuwa napoteza mimi milioni 200 kwa miezi 6 kwa kuelekeza wateja waende wakanunue dawa nje ya duka. Ndio aliokuwa anasema mkuu wa mkoa hapa. Akafungua lile duka, sasa hivi anapoteza milioni 3 tu kwa mwezi, kutoka milioni 18 mpaka 20 kwa mwezi. Kumbe maduka yale yalikuwa ni ya watu tu. Nenda kule Kyela, nilipita mimi Disemba mwaka jana, ilikuwa tarehe 24. Nafanya kazi za serikali. Natoka Tukuyu, napita pale Kyela, hovyo hovyo hovyo, alinipa ushirikiano DC, akanipa ushirikiano mkurugenzi. Wale wakainvest milioni 50 Januari, wamekuja pale ofisini mwezi wa 5, wanasema hivi, unajua wenzako tuko wapi? Ile milioni 50 imesharudi na sasa hivi mtaji uko milioni 85 na tunakwenda milioni 100. Sitaki kujua wamefika wapi sasa hivi. These things are possible. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Haya ndio mambo ya kuingia mbinguni ukiwa unajiamini kifua mbele pale, wafungue tu milango upite, kwa sababu kuna kitu ulifanya duniani. Na wakukuombea wewe kama huna muda wa kuomba, watakuombea hao unaowafanyia hivyo vitu. Sasa namba 6, ikitokea sasa ukaguzi haujafanyika, tarehe 15 Oktoba inafika, tunakaa pale TAMISEMI kama tulivyokaa tukafanya hizi ripoti, hamjaripoti, be very sure the same week timu zinakuja huko ambako hamkufanya, na tukija tutakuwa tumeenea. Wizara ya Afya wamo pale ndani, tutakuwa na fedha pale ndani, tutakuwa na sijui ndo CAG sijui ndo nao, tutachukua watu wote wa national level, tutashuka huko, mje mtueleze vizuri kilichowafanya msifanye ni nini. Bita itakuwa ni bita imekolea kweli kweli. Twendeni tu hivyo, tuvumiliane tu. Mwisho wa siku tukishangilia ndio mtaelewa kwamba Mheshimiwa Mtaka hapa kukaa bure, Rasi kukaa bure, Wizara ya Afya kukaa bure, mimi sijakaa bure, na nyie wote hamjakaa bure. Sasa huenda mtashuhudia kila mtu kwa nafsi yake mambo makubwa Ambayo mtayafanya kwa mikono yenu nyinyi wenyewe na mtayaandika kwenye CV zenu. Kwa hiyo kitendo cha kutokuwasilisha hiyo taarifa Maswa, nikute hiyo taarifa mezani na taarifa iseme hivi, hizo milioni 218 ilikuwaje kwanza, na tangu mpewe hiyo taarifa huko Maswa mmechukua hatua gani na mna mpango gani na hizo zingine? Hii habari ya kuniambia imeenda TAKUKURU, very good, tutaifuatilia tujue itachukua miaka mingapi huko, maana najua kuna administrative measures na kuna legal measures. Na huyo aliyehama mje mniambie hivi alihama alienda wapi na alihamishwa na nani na kwa kusudi gani? Kwa hiyo nimeona niyaseme haya maagizo yanayopata kama saba, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini zaidi ya yote ni kushukuru sana wewe mwenyewe, rasi kuu yote iliyoko hapa ni heshima kubwa sana. Ukipata mkuu amekaa na kusikiliza, ujue sasa nchi inakwenda kubadilika. Waheshimiwa wakuu wa wilaya nawashukuru sana.